Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii baada ya Tiffah na Nillan kuondoka kwa baba yao mzazi ambaye ni Diamond Platnumz. Maoni ya wadau yamekuwa ni mengi sana. Nafikiri unaitazama video hii hapo ambayo imepostiwa na Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Snapchat, watoto hao akiwa anawakaribisha nyumbani na kuwaonyesha tuzo ambayo ameweza kutunukiwa. Sasa mashabiki wamekuja kumzonga na kumshambulia vikali Zuchu, wengine wakisema sasa Zuchu furaha yake imerudi, kwa sababu inaonekana kama watoto hawa walikuwa wanambana sana, kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa bize na watoto kuliko mpenzi wake, alikuwa bize na watoto kuliko Zuchu, kitendo ambacho mashabiki wengi walidai ya kwamba Zuchu hana furaha kwa sasa kwa sababu ya ujio wa Nillan, Tiffah na Naseeb Junior. Sasa baada ya wawili hawa kuondoka, nadhani furaha kwa Zuchu itakuwa ni kubwa kwa sababu Diamond Platnumz atakuwa bize na Zuchu kuliko mtu mwingine yeyote, kwa sababu waliokuwa wanamfanya awe bize kuliko akimwacha Zuchu ni Nillan na Tiffah. Sasa wameshaondoka, wamerejea kwao South kwa mama yao. Mambo ni moto kwa Zuhura. Kwa kweli maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya familia hii au watoto hawa kuondoka. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu, watoto hawa walikuwa wamembana sana, sasa wameondoka, kutwa atashindwa anashikwa mara tatu kutwa nzima. Yaani naambiwa kwamba Zuchu watoto hawa bana alikuwa anambana sana, sasa wameondoka, atashinda anashikwa shikwa na Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alizoea kushikwa shikwa safari nzima, sasa alikuwa hashikwi kwa sababu ya watoto hawa wameondoka. Kazi ni kwako Vodacom, kazi ni kwako, masharti na vigezo kuzingatiwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kikwazo kikubwa kimebaki kwa mama. Mama yuko Bennett sana na mwanae. Unaambiwa kikwazo kikubwa kwa Zuchu kimebaki kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz ambaye ni Mama Dangote, kwa sababu inaonekana mama yuko karibu sana na mwanae, kwa hiyo anamnyima uhuru fulani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama wa kambo nafikiria amefurahia kwa sababu alikuwa anapanga nguo na kuwaosha watoto hawa. Sasa wameondoka, yuko huru. Mama wa kambo unafikiria kafurahi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mapenzi amani ya moyo, asije mpenda mtu ambaye hauna amani naye. Unaambiwa mapenzi ni amani ya moyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu anakuumiza kichwa sana wewe dada, hebu achana naye jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema, akaandika maoni yake akasema kwamba mnataka awe anacheka cheka kama kichaa, subirieni mtaona, si hawa wameondoka basi furaha kwa Zuchu. Wewe Zuma bila Zuchu hutoboi, subiri uone watoto wameondoka, sasa upendo unahamia kwa Zuchu. Lakini huyu hapa Zuchu anatumika tu, sema watoto hawa walikuwa na mzidi upepo, ndio maana Diamond Platnumz akawa bize nao. Unaambiwa Zuchu anatumika tu, watoto hawa ni kama vile wanamzidi upepo, ndio maana Diamond Platnumz akaona oh, kulikoni tena, si bora nihamie tu upande wa pili huu. Unaambiwa Diamond kilichomfanya asiwe bize na Zuchu kwa sababu tu watoto hawa wanamzidi upepo Zuhura. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba huyu akasemaje huyu kanachoka kenyewe. Safari nzima Diamond Platnumz alikuwa busy na watoto wake, hata kumuongelesha tu alikuwa hamuongeleshi. Amekaa karibu na mama yake. Zuchu alikuwa anajisikia vibaya sana, anatamani hata watoto hawa wasingerejea. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba amenuna kozi alikuwa Simba alikuwa hamjali. Alinuna kozi Simba alikuwa hamjali kwa kila kitu. Yeye alikuwa busy na mama yake na watoto wake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anachoka.
Unachoka na Zuu wetu, mwache bana. Lakini shida za mahaba zitamuua. Wenzake wakina Zari wamesepa, atakuwa yeye hata mtoto hana. Naambiwa shida za mahaba zitamuua. Kina Zari waliondoka, sembuse yeye hana hata mtoto. Lakini katika safari ambazo Zuchu hakuwa na furaha ni hii ya kwenda Rwanda. Naambiwa kati ya safari ambazo Zuchu hakuwa na furaha ni hii ya kwenda Rwanda, Kigali. Naambiwa ni safari ambayo Zuchu hataisahau katika maisha yake. Naambiwa ni safari ambayo Zuchu ataikumbuka sana safari hii katika maisha yake. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Asante.